Changie kadi. Unajua kuna watu wanaenda kusali mahali kwa sababu wanajua wakifa watapata kampani ya
Yes.
Wakipata shughuli watapata michango ya kwenye ka.
Kwenye kadi.
Mwambie jirani, ndo wewe sasa, ndo wewe sasa.
Wewe.
Sio kwamba unasali kwa sababu neno la Mungu limefunuliwa kwako. Yaani wewe unawaza kufa kufa tu na sherehe. Mwambie jirani, kwa nini usiwaze uhai?
Uhai.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mtu anasali hapo kwa sababu atakosa mtu wa kwenda kusoma neno wakati wa kuzikwa kwake. Yaani ni hivyo tu. Nikisali kwa Unstoppable, nikifa je, nani atanisomea neno? Wewe ukifa umekufa tu. Mi nikija pale kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nyewe wengine mmeona huyu kafa, eh? Msitende dhambi, ishini katika maisha ya kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu ya kwake yamekwisha hapa. Hata tukisema apumzike salama, inawezekana akaenda kuzimu. Ukisikia hivyo utasema baba anawasema maiti, lakini kumbe ni ukweli uletao wokovu kwa watu ambao wako hai.
Yes.
Kwani mnapenda mainjili mepesi nyie watu nyie? Yaani watu wanapenda kudekezwa hadi nyakati za kufa. Udekezwe, yani hadi mtu aliyekufa, mtu anawaza nikifa nidekezwe. Niambiwe maneno soft, RIP. Apumzike salama. Bwana amnyakue. Unyakuliwe wewe ni chapombe, wewe unyakuliwe uende wapi? Mshike mkono jirani yako.
Jirani.
Mwambie jirani, jirani, jirani. Mwambie unyakuliwe uende wapi wewe? Mwambie unyakuliwe. Wewe hata zile dakika 15 za kanisani kwenu unasinzia. Unataka unyakuliwe mtu wa Mungu. Uende wapi?
Amen.
Wewe sio kunyakuliwa, wewe ni kuvutwa kwenda wapi?
Chini.
Ni Mama Chalange, utakapokuwa mbinguni na malaika wa Bwana ndio utakapokumbuka Baba alinisaidia.
Amen.
Yaani, hey, amini amini nakwambia hizi sauti hizi utazikumbuka either ukiwa kuzimu au ukiwa wapi? Ukiwa kuzimu utasema kuna kijana kalisemaga jamani.